Mtoto wa kike na mtoto wa kiume wapi? Hizo story mimi sijawahi kuzisikia hizo story. Ndio kwanza nasikia lini leo hapa. Wewe si mtu mzima wewe. Alafu nilikuwa nakuheshimu na kuona yani bonge yale. Ah, kumbe ni tabia zako hizi. Umemwacha mke wako kwa mgala mke wako ili usimamishe mtoto wa watu, si ndio? Sinaongea na wewe. Mwangalie uso wa mpalama vile kasimamisha masikio kama tena. Na wewe umeagizwa. Ah, kulikoni? Hapa uchochoroni hapa na mzee kama huyu. Si sana baba yako mzazi wewe. Sina kuuliza wewe. Unambeba wewe kuongea. Si sana baba yako mzazi wewe. Haya, kule alikuwa anakudanganya nini sasa? Afu wewe unaniuma na uchungu. Wewe mzee kama wewe. Haya, twende huko. Wewe ni aibu, sio baba yako mzazi wewe anaweza kukuzaa kabisa.
Sasa watu wengine ovyo kweli yani. Yaani kama kurushia ndugu yangu yani.
Wewe.
Mimi yangu nene nikamaliza kimoja chali chapu kwa chapu kio chapu kusema chapu kwa haraka fast area ni tepe wala kuja kurushia ndugu yangu mambo mengine bwana wengine bwana noma kweli yani.
Mama, mbona uko hivyo? Yaani uko kama mtu ambaye hana mawazo eh? Nini kikubwa kilichokuta mpaka unasikia kukaa kinyonge hivyo?
Nimekumbuka tu nyumbani.
Mama, mbona mapema sana? Umekuja hata mwezi bado eh?
Mwanangu, ya Mungu ni mengi, ya Mungu ni mengi sana, ila wewe huwezi kuyajua yote. Ya Mungu ni mengi. Nimekumbuka sana nyumbani.
Mamangu, mimi bado nakuhitaji uendelee kukaa hapa, maana hata ulipokuja mimi mwenyewe nilifurahi sana eh? Kuwa naishi na mamangu pamoja eh? Tunakula eh? Unafurahi ukiwa na faraja pamoja na wajukuu zako. Sasa leo kirahisi tu nikuache mamangu uondoke hmm? Usifanye hivyo mamangu.
Shemeji bwana, mimi nimekuja hapa kuna mambo yananikwaza sana katika nafsi yangu. Nilikuwa sikujua kama wewe na mke wangu ni ndugu. Lakini ulivyokuja nyumbani pale juzi nikasema kwa kuwa nyinyi mshakuwa ndugu, nishapata mwelekeo au direction ya kupeleka jambo langu. Shemeji mdogo wako kwa kweli mimi ananipenda sana. Ila sasa upendo wake kwangu mimi umekuwa sina raha katika maisha, kiasi kwamba nikiongea na mwanamke aina yoyote, awe wa jirani au wa mule ndani, hiyo shemeji inakuwa ni kesi kubwa. Ana wivu ambao umepitiliza kiasi shemeji, kiasi kwamba mimi mpaka nikihitaji haki yangu ya ndoa shemeji mimi sipati.
Sasa shemeji, sawa, umekuja kuniletea malalamiko, lakini shemeji, mimi kwa macho yangu mwenyewe, mimi mwana wewe nimewaoneni pale siku hiyo mnatoka chooni mle, nyinyi hapo mna mapenzi mwenye mwenye, hamna karibu. Mmekaa pale watoto wale eti wako pale wanaangalia na wacho macho kodo wanawaangalia ni mapenzi. Na mdogo wangu yule akasema tunapendana sije ni sawa au?
Nimekumbuka tu, nimekumbuka mambo mengi.
Hebu naomba uniambie kitu gani kikubwa ambacho kimekufanya ukumbuke huko kijijini hmm?
Nimezoea tu nyumbani, nikiamka asubuhi naenda shamba, nachuma mboga kule, naenda kisimani, nafagia kule huko, napika, nakula, vitu vingi tu. Kwa kweli nimevikumbuka, naomba niende nyumbani.
Kama nilivyokuambia ya Mungu mengi.
Aisee. Sawa. Unajua bwana, siku zote watu wazima wakishajishikilia la kwao, basi hata uambie nini, msimamo wao ni ule ule tu, hawezi kugeuza ukabadilika. Mimi nimekuelewa, nitakuruhusu uende nyumbani, ila nilikuwa na ombi moja tu, naomba unikubalie ombi langu. Naomba na mimi nihangaike hangaike hapa ili nipate
Shemeji, ile ilikuwa ni danganya toto shemeji yangu. Adhabu ya kaburi anayejua maiti. Shemeji, mimi napata tabu sana katika moyo wangu shemeji yangu. Shemeji, nakwambia kitu kimoja. Endapo kama tabia hii hatojirekebisha, shemeji mtaoa mke wa pili.
Eh?
Ndiyo.
Hapo kwa kweli mimi shemeji, mimi sikusapoti kwa sababu wewe ukichukua maamuzi ya haraka haraka hayo hapo utakosea. Wewe vumilia tu. Umesikia? Wewe mvumilie, wewe mvumilie tu. Kwa sababu gani bibi yule kujitapa? Mimi mume wangu nampenda, sijui kitu gani kitu gani mbele za watoto wale. Wewe kwa hiyo vumilie. Mpilikanaga ukulungwa kuvumilia. Mapenzi wabilinji wapinganangaga bai vumilia ngape. Umenielewa? Na akisikia tetesi tu kama bwana wako kula na kimada. Yaani akisikia na kimada usimwambie wewe tu. Sijui utakuwa na hali gani. Kama wewe unaamua kuoa, lakini mimi natoa ushauri tu. Hapo pa kuoa hapo shemeji,
Sina raha ya ndoa kwenye maisha.
Ama
Macho ya watu nje wanajua mimi napendwa.
jamani.
Na wananionea wivu, wananionea gere, lakini mimi naumia kwenye nafsi yangu mimi shemeji.
Vumilia tu kwa sababu yule binadamu huyo kukosea hata kwanza nakupenda nakupenda nakupenda, wewe si ndio unajua ndani ya nyumba unaishi wewe. Mimi siwezi kujua kama ndani humo mapenzi mnapendaje, labda unaniongopea. Wewe vumilia tu shemeji, wewe usiwe na wasiwasi. Sawa shemeji yangu?
Dini inayohusu Mwenyezi Mungu amesema masna, kwa ni wawili, watatu mpaka wanne. Dini inayohusu, haina shida juu ya hilo. Akizuri naoa.
Nzuguyugu ile.
Nitaoa tu shemeji yangu.
Bwana wewe kichwani mimi kuna nzuguyugu?
Nitaoa tu mimi. Hiyo upingi wala ubishiki, nitaoa mimi.
Haya.
Labda aflash afute yaliyopita.
Nepenepo wala nangali no. Kama mayane ngamoyo kuonda lomba kweneko. Nenangali shida mwanka lombe. Umenielewa?
vijisenti niweze kupata uwezo ukatengeneze ile nyumba yako kijijini, kwa sababu sihitaji urudi vile ukaishi ulikuwa unaishi zamani, sababu ikifika msimu wa mvua, yani ndani unakuwa kama uko nje vile. Kwa hiyo sihitaji mamangu ukaishi maisha yale mama.
Asante.
Kwa hiyo nilikuwa naomba nivumilie tu muda wote ambapo nitapopata pesa basi nitakupatia ili uweze kuondoka. Umenielewa?
Haina shaka nimekuelewa. Wewe ndio kijana wangu. Nimekuzaa, nimekulea mpaka umefika hapa. Kuona tumbo lilikuwa linaniuma. Mbeleko yako iko nyumbani. Ikabidi mimi nichukue mguu wangu nije nikutafute. Nimekupata mwanangu, ni faraja kubwa sana. Lakini kama nilivyokuambia, ya Mungu ni mengi. Ngoja kwanza nirudi nyumbani. Nitakuja. Wewe ni mtoto wangu, kijana wangu, umeoa mke mzuri, una watoto wako, na mimi nimefurahi nimeona kizazi chako. Ila kwanza ngoja nirudi nyumbani.
Niende kazini.
Haina shaka.
Mama, uwe na siku njema.
Amina. Asante. Kazi njema.
Shemeji yangu, katika huu mtaa watu wanajua mimi nafaidi sana kwenye ndoa yangu kupitia maisha mimi na mke wangu, lakini mimi mwenyewe katika nafsi ninateseka na ninaumia. Kwa hiyo shemeji yangu, sasa leo mimi ndio imefika tamati, mke wangu nitamwacha talaka tatu.
Kwani wewe siku ile umekuja pale nyumbani tuliongeaje?
Kwani si nilikwambia mimi sawa mnagombana, lakini mwanamume kuvumilia. Kama mwanamume kuvumilia, nilikuomba chote nikakusii shemeji yangu. Kwa hiyo kabisa shemeji, umeshindwa kabisa kuvumilia. Kumvumilia yule binti umeshindwa kabisa shemeji yangu.
Mvumilivu la ndevu, lakini zikikaa sana shemeji zinaoza. Ndizi zangu shemeji mpaka sasa hivi tayari zimeshaoza shemeji yangu.
Sawa shemeji, lakini mvumiliane. Mapenzi nini? Mapenzi yenu ya moto moto, mnapendana shemeji. Leo hii unapokuja kuniambia mimi utoe talaka umpe yule binti shemeji. Hata hivyo Mwenyezi Mungu hapendi, kwa sababu hata hapa unaposema kama talaka unataka kutoa talaka, mbingu zote zinatetemeka hapa. Mwenyezi Mungu kakataza. Leo hii unataka kutoa talaka shemeji.
Wangu jicho tu.
Oh, mtu na mkwewe.
Baba,
Naona umetulia na mkweo.
maisha yanaenda mwanangu, maisha yanaenda.
Ya, naona mnapiga stori zenu.
Vipi mwanangu,
Sasa mama, mbona una kinywaji chochote? Hata juisi eh?
nimeshiba?
Mama, sasa kwani juisi au maziwa ni chakula? Hadi usema umeshiba. Si kinywaji tu.
Hilo nalo neno.
Sikasema kashiba. Nini shida zaidi?
Ah, tuachane nayo.
Inatosha, inatosha mwanangu.
Tuachane nayo.
Ndio.
Ah, mama,
Naam.
najua umeingia Dar es Salaam sasa. Kwa mambo yako yote yawe ya Dar es Salaam.
Kwa kweli, kwa kweli
Unavyoona kama mkwe wako ana peruzi peruzi, mambo yote yapo kiganjani. Kwa na mimi nataka uwe kama yeye.
haina shida
Nimeamua kukuletea na wewe simu hii.
mwanangu. Mwanangu, nakupenda mwanangu, asante. Hata mkiwa majuto anayo, hata mkiwa majuto anayo kwa kweli. Ukifika pale Mwenga pale unamkuta anayo mke wa majuto. Asante baba.
Maji mpaka sasa hivi sio ya shingo tena. Mpaka sasa hivi maji yashakuwa potosi tayari nishazama. Kwa maamuzi ambayo niliofikiria mpaka sasa hivi mdogo wako nitamwacha talaka tatu.
Lakini mimi mume wangu mimi, lakini si mimi nimejirekebisha. Kwani kitu sikuongea, binadamu wote lazima akosee. Hasa mimi si tunaongea hapa kama familia inaisha, najirekebisha.
Sasa sikiliza, si unamsikia anapoongea hapa? Yeye anasemaje? Yeye atajirekebisha. Kwa hiyo wewe shemeji, hiyo kauli ya kutoa talaka hiyo wewe ifute tu. Chonde, mimi nakuomba shemeji yangu, chonde chonde chonde, naomba mimi nisikilize. Sawa shemeji yangu?
Kunguru hafugiki. Bora nifuge kuku, sio kunguru.
Lakini sikashasema
Bwana achana naye wewe, mimi sijali wala nini. Aache tu, ache tu, nipe talaka tatu za hata 4 hata 5 hata 6, wala sijali. Kwa mpaka kuja kupata mpaka choka mimi.
Eh?
Ndio. Kwani mwenyewe nimempata wapi? Sivyo tulikutana. Nasema siri leo maana nichachukia umeniudhi. Na sijali wala nini, niache tu.
Wewe. Hivi wewe una akili kweli wewe? Eh? Watu wanatafuta ndoa. Leo hii wewe ndio unataka kuichezea. Unachojiamini kitu gani wewe? Wewe unachojiamini kitu gani mwanamume ana Unaona? Wewe una akili gani?
Huyu ndani sasa too much. Sasa basi na basi. Hivi tulishauriana ndani. Watu wanapanga bajeti ya mwaka mzima, ulipanga bajeti ya mwaka mzima. Ulipanga? Sio ndani ya jamii tu, ungetaka kuna kuja simu. Sio na nini? Sio mama hiyo unani kumbe ulikuwa unanijeje wewe una pesa nini? Lakini unaingia simu ya 200,000. Kwa mimi nitumie simu ya 200,000 na mwenye nyumba. Huyu mama aliyekuja jana juzi na sio na mwezi mmoja si miezi miwili atumie simu ya 600,000 500,000. Kweli? Kwani anafaa kutumia hii simu eh? Kumbe tunapangiana maisha sasa hivi.
Unachota moja ni kwamba mamangu sina ya sita. Eh? Kwani hiyo simu tochi ziko wapi na shilingi 10,000 15 huyu mama zaidi ya huyu mama? Eh? Yaani mama umekuja da kuja kuharibu maisha ya mtoto wako na mke wake. Tumetoka mbele na mume wangu na watoto wetu. Tulikuwa tunaishi kwa amani ya mama wewe. Mama wewe na kuangalia. Mimi na mama yangu.
Mama Steve. Ni maneno gani unaongea? Eh? Kuhusu swala kumnunulia simu mama yangu mpaka tukae kikao tupange. Eh? Wewe na watu wewe. Eh? Hebu acha zako choni. Wewe na mbaya. Nimeelekea kabisa mama yangu kuja hapo, wewe ni wewe.
Mimi
Ndio wewe unakuja kwa nani?
mbaya? Wewe unajua wewe? Hivi niko naomba kusimama hapa mbele yako na mtu mwenye roho mbaya wewe. Mama, umekuja kuharibu maisha ya mtoto wako na ndoa yake. Yaani huyu ndani kumenishinda. Nimechoka na hii nyumba. Nimechoka. Hii ndio maneno chungu kabisa kwangu. Mama, umekuja kuharibu ndoa ya mwanao. Sasa endelea.
Sasa Mama Steve. Mama Steve. Simba.
Mwanangu, haya ndio maisha niishi na huyo mwanamke, au unatarajia niishi hapa na huyo mwanamke? Mwanangu, sikuja kugombanisha wala sikuja kuwafakaranisha. Nimekuja kuja kupumzika kwa mwanangu, lakini kama mambo yenyewe haya si matusi haya kwangu mimi. Eh? Huu si ugomvi huo kwangu mimi. Ninawezaje kuvumilia hali kama hii? Kwa hili nakuomba, nenda kambembeleze mke wako, mimi niache, naomba niondoke nyumbani.
Mama, unataka uende wapi eh? Haya ni mambo ya mpito tu yanapita.
Kwa maisha haya, kwa hiyo mwanamke kichaa, huyu chizi, siwezi kuishi hapa. Mimi nina kiti mama, lakini mtajua kitakachoendelea.
Mama, mambo sio.
Eh! Wewe mnajali, sijali wewe, tuondoke bwana wewe.
Wewe mwanamke peke yako. Wewe mwanamke peke yako. Unaondoka ndio wengine kwa taarifa yako. Unaondoka mimi hata mwingine. Uniboresha wewe.
Sikiza nikwambie, mimi najisamini kuliko unavyonifikiria wewe, umenielewa? Na mimi tulipokutana na wewe basi huko, usifikirie kwamba mimi naishiwa wanaume, sijaishiwa mwenzio. Kila leo mimi wanaume nao, umenielewa? Hata kama nilipokaa na wewe hapa, nilikuwa ninadanga vizuri na ninakwambia ukweli leo na sijana wala nini, na ninaondoka na mdogo wangu. Mwanaume gani wewe? Mshenzi wa tabia. Mwanaume huendi kujitafutia. Mwanaume amelala ndani, mwanaume upo upo tu. Una maana gani? Una hela ya kwako kuliko bila kidonda. Kwa sababu nikuja mdogo wangu lazia. Unataka na mdogo wangu utakuwa kwako na mayai. Sasa sikiliza nikwambie, sina haja na mimi mambo yangu naisimamisha pale nasimama, na wewe haioni ndani, wewe mwenyewe unazimia. Mwenda bwana wewe.
Katika mwanamke sikiliza. Katika mwanamke wa mwanamke, kwanza ndio sote yangu. Mimi kwa sababu bado hapo nimepotea njia tu hapo. Simba akikosa nyama anakula mpaka majani. Leo nimekula majani. Ukinibuka kwa nyama yangu nakula moto. Wewe mwenyewe utalia hapo ueleweki yani. Huyu ni babaishi kwa wote. Unaondoka unakuta moto hapa kasimama.
Yaani wewe ni mwanaume suruali, mwanaume kaptula. Nilikuwa nakusitiri tu kwa sababu kijengo chako hiki, kibanda chako hiki cha udongo kilichochapua hiki. Yaani wewe nyumba ya urithi. Wewe kama mwanaume lijali usitake ujitafute mwenyewe na kibanda chako, utegemee nyumba ya urithi. Mbona ndugu zako hawapo hapa? Uko wewe tu umekomaa. Sasa nikwambie, mimi nilikuwa nakutathmini sana na nakuangalia sana. Sasa mimi ninaondoka. Hii namba nyingine sasa ili kusini, wasi mnakomaa hapa hapa na masipoza. Upo na usinitafute, tuondoke.
Wewe nenda, tayari kutoka nyuma.
Kidawa. Dada niambie. Dada huyo. Wapi saizi najua hili mchana, najua inavyojua kuwaka. Jua kali, lakini nilikuwa nimeenda huko, nimehangaika, nikaona jua hili kali, ngoja kwa nirudi tu nyumbani kwa nikalale. Najua linawaka. Wewe, yaani likiamua kuwaka linawaka kweli. Hatari. Yaani ikinyesha mvua Mvua inanyesha. Jua likiwaka, jua linawaka. Sasa lipi jema? Nimekumbuka dada. Na ubuyu wa mdogo wako.
Ubuyu wa mdogo wangu?
Huyo huyo. Mdogo wangu Nasra.